Pengine tuhame hapo. Tulisikia pia baadhi ya kauli za rais wa TFF Wallace Karia akizungumza na marefali akisema kwamba yeyote ambaye atazingua safari hii tutamweka pembeni na tupo serious katika hili. Kulikuwa na kelele pia kwamba waamuzi wananunuliwa. Tupate wasaa mfupi wa kufahamu katika hili kauli yake, jinsi ambavyo amezungumza na kile ambacho kilikuwa kinahisiwa na watu kwamba waamuzi wananunuliwa, hususan na hivi vilabu vikubwa Simba na Young Africans. Vina ukweli ndani yake, tukifafanua kauli ya Wallace Karia ambaye ndiye rais mwenye mamlaka ya mpira wa Tanzania.
Bila kupepesa masuala ya waamuzi kupokea rushwa, kununuliwa yako wazi. Sawa? Mimi nimpongeze Wallace Karia. Ametoka na kuzungumza. Unajua unapokuwa baba, unapotoka na kuzungumza, ile ndo sasa ndo kauli ya msimu wa ligi utakapokuwa unaanza. Katoka na kauli ngumu, kauli nzito, kauli ambayo inatupa mwelekeo mzuri wa ligi kuu msimu ujao inatakiwa iweje, hasa kwa upande wa marefa. Refa ni kama jaji anapokuwa uwanjani, si unaelewa? Jaji anapokuwa na madhaifu na upendeleo, anapokuwa na kutokuaminika, pia kunafanya hata mtu, hata mshtakiwa, hata mtu mwingine nimeshtakiwa basi naenda kufungwa tu, si ndio? Lakini jaji anapokuwa na usahihi wa maamuzi yake na vitu vingi, kunamfanya hata mtu anayepo labda yuko kizimbani, najua naenda nikatoka kwa hoja hizi, hakuna mtu ambaye ataniumiza. Umeelewa? Kwa hiyo chochote ambacho kikatokea, mtu anawezekana asilaumu kuhusiana na jambo lolote ambalo likatokea. Sasa kauli ambayo nimeipenda ya kwa maana ya Wallace Karia, amesema kwamba mwamuzi atakayezingua atapotea kimya kimya. Yani tunakukataa. Yani ukizingua tunakukataa. Kwa mwamuzi kazi yake ni kunyoa au kusuka au aweke maji ili anyolewe vizuri, si ndio? Lakini hiyo kauli tunaweza tukaifurahia, na mimi naifurahia kwa sababu ni kauli ambayo inaleta picha ya kwamba mwamuzi akiingia uwanjani akisema nikizingua hii kazi sio yangu, najipoteza mwenyewe, nifanye kazi. Hiyo kauli kwanza nampongeza Wallace Karia. Yaani mtu kizungumzia kuhusiana Simba na Yanga kununua au kutokununua, marefa wanaongeka na wana mazingira kabisa ya kuongwa. Sawa, ya kwanza ni kwamba stahiki zao, pesa ambayo wanapata hizo posho zimeboreshwa kwa kiasi gani? Pia Wallace Karia angalia hilo, limeboreshwa kwa kiasi gani? Au waamuzi na wazungumza wanapata kiasi gani cha pesa? Tulishawahi kupendekeza sisi kama waandishi wa habari kwamba waamuzi hawa ambao tunawaona hawa wapewe hata mdhamini wao, waongezewe ile posho. Mdhamini anaonekana tu kama ilivyo kwenye ligi ya England, kuna kitengo ambacho kimeamua kwamba waamuzi wanaweza kana mdhamini wao. EA Sports Marekani kule nani Uingereza kwenye ligi ya England, wao ndio ambao wanawapa waamuzi. Kwa hiyo utaongeka. Kwa hiyo pia liangaliwe hilo, sio unasema tu, lakini maisha ya waamuzi pia yameangaliwa vipi? Kuna kauli nyingine ambayo nimeipenda kwa Wallace Karia ni kwamba sasa ameanza kuchukua hatua, licha ya kwamba sisi waandishi wa habari tulipendekeza liingie kwenye kanuni kuhusiana na TAKUKURU kuwa sehemu ya kanuni ndani ya kanuni waruhusu TAKUKURU wakati wowote wanaweza kuingia kwenye ligi kuchunguza bila kuwepo na nini na mipaka. Alafu wanaweza kapewa nafasi ya kutoa ripoti ya kile kitu ambacho kimefanyika, si umeelewa? Ambacho pia kikisaidia waamuzi wakishajua kwamba kuna TAKUKURU wataanza kuheshimu. Kwa hiyo nimesikia kauli anasema kwamba tumeanza kuongea na vyombo vya serikali. It means kwamba vyombo vya serikali sasa hivi ambao ni TAKUKURU ndio ambao wataanza kujoin ndani ya ligi yetu kwanza kuchunguza. Ninaamini mazungumzo ambayo yanaenda kuzungumzwa TFF kupitia Wallace Karia na TAKUKURU, ninaamini ni kuwawezesha TAKUKURU ili waweze kuwa na uhuru wa kwenda kuchunguza. Sio lazima tuwaambie nenda mkachunguze, wao wenyewe wachukue ile kama jukumu kama ilivyo rushwa zingine, kwa sababu ukiangalia hivi wamechukua hatua gani TAKUKURU mara baada ya swala la Tabora kufanyika?
Kimya.
Tabora, mkuu wa mkoa ambaye ni mteule wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumza kwamba kuna message zimetoka kutoka katika vyanzo vya timu pinzani. Utakumbuka Yanga ilikuwa inacheza Tabora. Inaonekana kuna messages ambazo zilionekana zinatumwa kwenda kwa wachezaji wa Tabora. Ni ushahidi tosha kwamba kuna ununuaji wa michezo. Hapo hakuhusishwa nani? Mwamuzi. Hapo mwamuzi hayupo. Hapo ni wachezaji ndani kwa ndani na viongozi. Ikatokea kuna mchezaji ambaye alikuwa anataka kuhongwa golikipa wa Wa Tabora United. Sauti ya mchezaji mwenyewe imesikika na akahojiwa mchezaji mwenyewe anasema ni kweli. Alafu bado unahisi ligi iko sehemu salama? Haiwezi kuwa sehemu salama. Kwa hiyo hiki ambacho amekichukua Wallace Karia ni sehemu ya hatua nzuri ya kumpongeza mtu anaitwa president wa TFF kuweza kuchukua hatua. Na sisi tunaomba ili kiweze kuwa na mashiko kabisa. Sawa. Kauli ya watapotea kimya kimya inawezekana pia ikawa ni sehemu ya kuwatia hofu sana waamuzi, sio? Waamuzi waambiwe tu vyombo vya uchunguzi vipo active.
Ukizingua wanapita na wewe.
Ukizingua wanapita na wewe, lakini isiwe kimya kimya. Ikiwa kimya kimya pia inawezekana usimtendee mtu haki, kwa sababu unajua tunapozungumzia, unapokuwa mwamuzi sawa wa mpira wa miguu, kuna makosa ya kibinadamu. Watu wengine wawezekana wasitranslate kama ni kosa la kibinadamu, si ndio? Wakatranslate kama umebebwa na timu fulani au umeongwa. Kama hatua hizo zikachukuliwa kama ndo ilivyo bila kuwapo na wale wataalamu wanaoenda kuchunguza, manake pia tutakuwa na wakosea waamuzi. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuwatambulisha moja kwa moja TAKUKURU kwamba hawa wataenda kuchunguza kwa muda huo. Kwa muda huo ukiona kimya ujue TAKUKURU wamekumaliza. Kwa hiyo tusiseme tu tutakunyonga kimya kimya bila kuwepo na vyombo ambavyo vinaenda kupitia haki kwamba huyu bwana alibeba rushwa, tumempoteza kimya kimya kwa sababu alikuwa, au hata kama wameamua kimya kimya kweli atapoteza kimya kimya, lakini TAKUKURU ionekane ndio chombo ambacho kinachunguza. Hata watu tuseme huyu haonekani, TAKUKURU walipita naye. Lakini itakuwa ni vema pia kutangaza ili watu wajue kwamba bwana yalimkuta mtu fulani, bwana siye kawa tena kwangu. Unajua kutangaza pia ni sehemu ya aibu kama ishatokea, kwa sababu si ukweli upo. Bwana, rushwa ilipatikana katika mazingira haya na mtu kashanyolewa mtu huko. Kwa mtu akija mazingira yale na mimi nitanyolewa. Kwa hiyo tutaanza kulinda hadhi ya mpira wetu, hadhi pia ya waamuzi. Unajua wanasema Rama, ukitaka kuonekana mtu wa kawaida usiyekuwa na thamani, zagaa tu, yani upatikanaji wako uwe mwepesi. Yani mtu akikupigia simu bwana mwepesi, yani thamani yako inakuwa ndogo. Hata hela, thamani ya hela ambayo unaiona hivi ni kwa sababu upatikanaji wa hela sio mwepesi. Ndio maana tunaiheshimu sana pesa. Lakini pesa, hebu niangalie kama ingekuwa makaratasi yamezagaa zagaa, nani angeheshimu pesa?
Kwa kawaida.
Watu pesa angekuwa anatembea juu anaikanyaga, au mtu anaweza kaichana pesa. Nani anaweza kathubutu kuichana pesa? Watu hawachani pesa kwa sababu wanaziheshimu se. Kwa sababu unapokuwa mwamuzi, ili tukuheshimu kama mwamuzi, tuone ile ni kazi ambayo unaifanya, lazima ile upatikanaji wa utumikwaji wako kama mwamuzi, lazima mtu afikirie, hivi nitafanyeje? Basi kama mwamuzi unataka kuongwa, basi mtu akuonge nyumba, basi useme basi ngoja niongo kwa sababu ya nyumba. Lakini mtu unapewa labda milioni 1 2, manako upatikanaji wako pia ni wa kukudhalilisha. Anaanza kumtumikia mtu, kumlambalamba miguu.
Anapiga kelele.
Huo uchawi ambao wewe unaonekana unajidhalilisha tu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi nimeichukulia kauli ya Wallace Karia ni kauli ya kishujaa, ni kauli ya kuiokoa ligi yetu. Ligi yetu ilikuwa inaenda kuporomoka, ilikuwa inaenda kuzama kwa sababu rushwa zilikuwa nje nje. Kwenye fainali ilikuwa fainali ya kumtafuta mshindi wa ilikuwa ni hatua ile ya nani ya kuingia
Finali ya kombe la nini? CRDB
nani no, ilikuwa ni championship. Ilikuwa ni Mbeya City walikuwa wanaenda kucheza na stendi. Sawa. Bwana, kule ndani kulikuwa na mambo ambayo yako wazi wazi kabisa, watu wanakuambia bwana, watu mpaka wamepelekana polisi.
Ili Mbeya City ya nani ama
Yaani mambo ya rushwa huko huko, mambo ya rushwa, yaani kuna mtu ambaye kapewa mzigo ili mambo yawe hivi na hivi na vile. Sasa hatuwezi kufika hatua hiyo. Kwa hiyo hatua ambayo kaifanya Wallace Karia ni kusaidia. Unajua hata hizi kamati za Simba na Yanga ukisikia tumetengeneza kamati ya ushindi, sio kamati ya nini, ndani yake kuna pesa ya rushwa kwa ajili ya kuwapa waamuzi. Umeelewa? Kamati ya ushindi ndani yake kuna vitu vingi sana mpaka rushwa viko mle ndani. Kwa hiyo kuwa na ukali wa President Wallace Karia katika hili na kusimamisha kwamba mtu akifanya hivi tunampoteza kwenye karia yake. Ninaamini kabisa ni sehemu ya kuliokoa taifa kushuka kwa ligi yetu, ingeporomoka. Kwa hiyo mimi nikupongeza sana Wallace Karia Kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu bila kauli yako inawezekana msimu ujao ligi ingeenda kuharibiwa kwa kiasi kikubwa. Tuzungumza hapa, waje TAKUKURU, hata GSM ambaye anazungumzwa natakiwa tumlinde. GSM kasababisha vilabu vinapata hela, lakini lazima TAKUKURU wawepo ndani. Kwa hiyo hata kauli ya kwamba tunazungumza na vyombo vya serikali inamaanisha ndani yake vyombo vya serikali vinahusika na waamuzi ni kitu gani? Anaongea na TRA. Anaposema tunazungumza na vyombo vya serikali, ina maana TAKUKURU ndo ambao ameenda kuzungumza nao. Ambao anaenda kuzungumza nao kuhusiana na jinsi ya kuivalue ligi yetu. Kwa hiyo mimi President Wallace Karia, mimi binafsi nimefurahi sana kwa kauli hii. Ninaamini ligi msimu ujao itakuwa ni bora, hasa kwa waamuzi na kuondokana na mambo ya rushwa na upangaji wa matokeo. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi kama waandishi wa habari tulivipendekeza, tena vina maslahi makubwa sana kwenye mpira wetu, vikaangaliwe pia. Kwa hivyo, kwa sababu tumeona vitu vingi sana ambavyo tumevipendekeza, hasa ikiwepo swala la timu mwenyeji kutengeneza mazingira ya kuihujumu timu ngeni. Hili kitu kama akijafanyiwa kazi, ingaje kanuni hawajatoa rasmi, lakini hiki kitu kilikuwa muhimu sana, si ndio? Masuala ya upangaji wa matokeo ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tupongeze, lakini tuambie kwamba bado kama wanaipenda ligi hii kuna maamuzi magumu bado wanatakiwa kwenda kufanyiwa kazi.
Shukrani sana kaka.
Asante.